Sisi ajenda yetu ilikuwa kilio, ilikuwa tunalilia factory yetu, factory zetu za Nzoia, factory ya Mumias, factory ya Kitinda, factory ya kule ya Malakisi. Hiyo ni kilio, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nafanya watu wetu wanaitwa wanaume na wanawake wa kutosha, vile mlikuwa mnasikia hapa. Kwa hivyo sisi kilio tutaendelea kulia ama namna gani jameni? Tuendelee kulia kwa sababu tukiona kampuni ya Kicomi ikifanya kazi, sisi tunasema shukurani, lakini pia sisi tuko na wivu, tunataka Mumias yetu iamuke. Tukiona kiwanda ya Breweries kule Kisumu inafanya kazi, tunasema shukurani, lakini kama kawaida binadamu yuko na wivu, tunataka pia Nzoia yetu iletewe pesa. Kulialala mbaye kulialala. Kwa hivyo sisi tunaomba na tunaomba kwa heshima kubwa kwamba rais wetu atukumbuke.
Wakati imefika wananchi wetu sisi vijana ya Western tujifunge msulupwenye, wamama wajifunge vibwebwe, twende mbele, tupasuu kama watu masikini, tuchukue uongozi wa taifa. Waheshimiwa, mimi nawaambia hawa wamama, ukiwaona vile wanaenda nyumbani, mabwana yao injini haifanyi, sababu Mumias injini ilianguka. Mheshimiwa, tunawaambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ulipitia hapa, ukapitia Bungoma, ukapitia Navakholo, ukaenda Kakamega, ndio ukakuwa president wa Republic of Kenya, na ulikuwa mbele ya Mheshimiwa Didmus Barasa, Mheshimiwa Jomo, na mashini zetu zimeanguka. Pan Paper imeenda, Mumias imeenda, Nzoia imeenda. Ni wakati sisi tunasema wananchi wetu tuamuke chini na tuseme wale walioangusha mambo yetu, injini zetu zote wako huko na rep BBB, bibi yetu huko Mombasa. Na nawaambia ndugu yetu, sisi hatukatai bibi. Wabunge hao wanakubali bibi, si ndio? Hiyo bibi ndio unasema BBI.
Lakini jambo moja linakosa katika hiyo BBI yao. Mambo yetu ya traditional leadership inafichwa kando kando, haitaki kufichuliwa juu, kwa sababu tuko hapa na tukirusha macho tu kidogo hapa Busia, unakuta traditional leader ambaye anachaguliwa kwa miaka 5 amepewa gari na serikali, amepewa bodyguard, analindwa nyumbani, akitembea na cheska anatembea nayo na anapata mshahara. Ukija hapa Kenya unaniita king king. Mimi mwenyewe najitegemea, najilisha, sipati chochote kwa serikali. Ni kuheshimu utamaduni ama ni kutuzu utamaduni? Na mbona BBI ilipokuwa inatengenezwa ile mlitengeneza kule sijui Bungoma, sisemi ilikuwa mbaya, lakini mngeongeza tu kidogo ya kwamba traditional leadership inatakana itambulike kirasmi kama traditional leadership.
Mkulima ambaye kwa sasa analia machozi, hana chochote, ako nyumbani, watoto wako nyumbani kwa sababu pesa haiko mfukoni. Sisi hatupingi BBI. Sisi wote tunafuata yale ambaye BBI inasema.
Sisi wote tumekubaliana kwamba tumefikisha ajenda 9 ambayo tutamtumia Rais Uhuru Kenyatta aweze kuangalia na atimize vile alivyowafanyia jamii ya Mlima Kenya katika mkutano wao kule wa Sagana. Ya kwanza tunasema ya kwamba serikali kuu ilipie madeni yote ya kampuni zetu za miwa ikiwemo ya Mumias na ile ya Nzoia. Ya pili ni kwamba wale wakulima ambao walipeleka miwa yao katika kampuni za Nzoia na ya Mumias na hawajalipwa pesa yao, serikali itoe pesa, walipwe pesa yao mara moja. Vile vile namba 3 ni kwamba serikali itoe pesa wanunue mashine za kisasa za kusaga miwa katika kampuni zetu za Nzoia na Mumias, na vile vile watoe pesa ambayo itasaidia kustawi zao la miwa ama kwa kizungu Sugar Development Fund. Pia tumesema ya kwamba Wale wakulima ambao wamepeleka miwa yao kwa factory walipwe pesa yao chini ya siku 7 baada ya miwa yao kukatwa. Na pia tumekubaliana ya kwamba liwe liwalo juu chini, mkulima wa miwa alipwe pesa 4,000, 200,000 kwa tani moja ya miwa. Pia tumekubaliana ya kwamba serikali ifufue viwanda vyetu vya zamani ambavyo vimekufa, vikiwemo vile vya Kitinda kule Bungoma, Malakisi Ginnery na Mbale Cotton Ginnery na Webuye Pan Paper. Na pia tumekubaliana ya kwamba miwa ya mkulima ikikatwa ipimiwe kwa shamba, si ati ipimiwe pale kwa factory ndio mkulima ajue. Pia tumekubaliana ya kwamba serikali iongeze ushuru kwa miwa ama kwa sukari ambayo inatolewa nchi jirani ili kuweza kusaidia zao letu la miwa hapa. Na pia tumekubaliana ya kwamba wale wafanyikazi wa Mumias ambao walifutwa na hawajalipwa pesa yao warudishwe kazini na walipwe pesa yao ya mshahara mara moja. Sasa nataka kuweka swali, tukikubaliana na mkabidhi Bwana Chief Whip apelekee rais. Si namna hiyo? Will as many as who are of this opinion say yes? And will as those with a contrary opinion say nay? The ayes have it. Kwa hivyo hii tunamkabidhi Bwana Chief Whip aweze kumkabidhi Rais Uhuru Kenyatta kwa haya mapendekezo ambayo imetoka katika huyu mkutano wa wakulima wa hapa mkoa wa Magharibi. Asante sana.